Mbele.
Bila shaka kwingineko ni kuwa baadhi ya wanasiasa wa mrengo wa Azimio la Umoja wakiongozwa na kiongozi wa walio wengi katika bunge la kaunti ya Nairobi Peter Imwatok wameidiriki serikali kuwakamata viongozi wao Raila Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka na wengineo badala ya kuwafuata watu wa chini.
Viongozi hao waliyasema haya baada ya mwakilishi wadi wa Korogocho Absalom Odhiambo kufikishwa katika mahakama ya Milimani ambapo idara ya upelelezi wa makosa ya jinai inataka azuiliwe kwa siku 7 kutoa fursa ya uchunguzi.
Mwakilishi wadi wa Korogocho Absalom Odhiambo aliyekamatwa jana huku idara ya upelelezi wa jinai ikiwasilisha ombi la kutaka azuiliwe kwa siku 7 kwa makosa ya uchochezi na ukiukaji sheria.
However, what you've not been informed is that he was arrested at the NCIC building while he was honoring a summon.
We do not have a holding charge to suggest why in the first place the respondent continues to be detained.
I happened to defend 5 cabinet ministers right now who are charged of similar offenses. Cabinet Secretary Moses Kuria was here over the same allegations. He graduated out of this dock to be a CS. Cabinet Secretary Aisha Jumwa was here, the Pangani 6. She graduated to be there. And many more. You know, you are being used on the question of politics.
Kupitia mawakili wake, Odhiambo alipinga ombi hilo akisema limechochewa kisiasa na kuhimiza mahakama kuwa huru katika utoaji uamuzi wake.
2022 or 2027, they will again withdraw. I wish the court to take judicial notice. All the people who are charged like him, their charges have been withdrawn. And the affidavits sworn by the police have been recanted by the same police that they were forced to swear those affidavits. And they have been elevated to cabinet positions.
Hakimu Gilbert Shikwe atatoa uamuzi kesho tarehe 1 Februari mwaka huu. Aidha, baadhi ya wanasiasa wa mrengo wa Azimio la Umoja ambao walihudhuria kikao hicho cha mahakama hawakufurahia kufikishwa kwa mwakilishi wadi huyo mahakamani.
Time we ask the state actors to arrest one called Raila Amolo Odinga. That's what we are daring them. Stop arresting small fish. We have our father called Raila Amolo Odinga. Arrest him. Together with Martha Karua, arrest her. Together with Kalonzo Musyoka, arrest him. Together with Oparanya, arrest him. And then we see how it plays out.
Kwingineko, katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni amepuuzilia mbali madai kuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndiye anafadhili mikutano ya hadhara ya mrengo wa Azimio. Akihutubia wanahabari mjini Nyahururu, Kioni aliwashtumu wanaoeneza madai hayo akisema hayana msingi wowote.
The robust opposition that he is going to see is none that he had never imagined what is coming. And also, those fake offices he's creating of leader of opposition and the rest, as how? We are not interested with them.
Sarafina Robi, Darubini.